Tifa Media.
Everywhere.
Kazi kubwa ya dawati la jinsia ni kuzuia unyanyasaji usitokee, lakini pale unapotokea ndio dawati la jinsia lifanye kazi katika kupokea mashtaka, kutoa PF3 na kuyaandaa na kwenda kwa mwanasheria, mwisho wa siku kuhakikisha kwamba kesi hii imeenda mahakamani na yule mtuhumiwa amepata hukumu na yule victim amepata haki yake, aidha kwa mtuhumiwa kufungwa au mashtaka au hukumu yoyote itakayotolewa. Ndio hiyo kazi yetu kubwa. Lakini lengo kubwa la dawati la jinsia ni kuzuia unyanyasaji wa kijinsia usitokee. Leo nimefurahi kuwa kwenye hii shughuli au kuwa kwenye hii hafla ambayo imeandaliwa na Dada Latifa. Dada Latifa ni mdau wangu muda mrefu sana na tunafanya kazi kwa pamoja. Nimefurahi kwa sababu nimekutana na wanawake wenzangu, nimekutana na wamama. Na kama tunavyofahamu swala zima la malezi kijamii limeonelewa kwamba hili ni la kina mama. Ingawa malezi sisi tunashauri yawe pande zote mbili, lakini wameachiwa zaidi jukumu wa kina mama. Naona nimetoa ujumbe, ujumbe wangu umeweza kuwafikia kina mama. Nimeweza kuwashauri wawe bega kwa bega na wazazi wa kiume katika kutoa ushirikiano katika malezi. Kwa nini nimesema hivi? Nimesema hivi kutokana na majanga ya unyanyasaji yanavyotokea. Yanatokea hasa kwa watoto, lakini ni watoto wa level gani? Kuanzia mwaka mmoja, miwili, mitatu, minne. Ni wale watoto ambao hawana hatia, hawajitambui, ndio majanga haya yanatokea. Na 60% ya unyanyasaji wa kijinsia unatokea majumbani, 40% unatokea mashuleni. Na hata hiyo 60% unavyotokea kule majumbani, wazazi hawatambui. Wanakuja kushtuka walimu ambao wapo mashuleni. Wazazi wamejikita kwenye kutafuta kuliko kumwangalia hata yule wanayemtafutia. Hiyo ndio shida kubwa sana. Shida kubwa sana ya unyanyasaji kwa watoto. Lakini hata wakina mama wananyanyasika sana, lakini sababu ya kunyanyasika kina mama ni nini? Ni uchumi. Ishu zima ya uchumi. Ninavyoongelea uchumi, wakina mama siku hizi wamejikita sana kwenye kutafuta, hatukatai. Hawamwangalii yule wanayemtafuta, lakini hata kile wanachokipata hawakileti ndani ya nyumba. Yaani wana ile cha kwake cha kwangu na cha kwangu cha kwangu. Kumbe unachokitafuta inabidi ukiweke ndani ya nyumba, uchangie pato la nyumba. Kama baba anachangia shilingi 50, basi na wewe uchangie hata shilingi 10, uonekane kama umechangia kwenye pato la nyumba, kwenye pato la familia. Sababu kubwa ya kina mama kutengana au ndoa nyingi kuyumba ni sababu hawashiriki kwenye kuchangia pato la familia. Kwa hiyo baba anamwona huyu mama wa nini? Mama wa kazi gani? Hakati hachangii kitu chochote cha wa familia. Yeye ni wa kuomba, basi hata hiki kidogo nilichokipata cha familia, yeye bado anataka kukigandamiza cha kwangu. Lakini yote kwa yote, sio kina mama peke yao. Siku hizi hata kina baba wananyanyasika. Na wasii kina baba wawe wanakuja kutoa malalamiko kwenye dawati la jinsia. Wakina baba wengi wananyanyasika, lakini kwa vile wamesema ni dawati la kijinsia na wao hawaelewi jinsia ni nini. Tunaposema jinsia tunamaanisha mwanamke na mwanaume, lakini wakina baba wameona kwamba hili dawati ni la wanawake peke yao. Kumbe hata wao wakina baba wengi sana saizi wanakufa. Lakini ukiuliza wanakufa kwa nini? Wanakufa na msongo wa mawazo, wanapata magonjwa ya afya ya akili, wanapata magonjwa ya pressure, wanapata magonjwa ya sonona. Lakini ukiangalia kwa nini wanapata hayo magonjwa? Wanapata hayo magonjwa kwa sababu hawajaamua kuja kusema. Wakina mama wanaepuka haya magonjwa kwa sababu wanajua wanapo pa kusemea. Mama ukimchokoza, mama ukimnyanyasa, ataenda kumwambia rafiki yake, ataenda kumwambia jirani, atakuja dawati la jinsia. Ile ni dawa, anatoa ile sumu. Lakini baba anasema mimi nakufa na tai shingoni. Anaona nikija kusema nimedhalilika, nikija kusema jirani atanifikiriaje, nikija kusema baba atanifikiriaje, familia itanifikiriaje. Wakina baba na wasii, litumieni dawati la jinsia kuja kutoa dukuduku zenu kuhusu unyanyasaji, ili mwisho wa siku tushirikiane wote pamoja kulea. Na mnavyotoa madukuduku ya unyanyasaji ya watoto, muwe mnakuja kutoa, yani tunashirikiana na jeshi, muwe mnashirikiana na jeshi la polisi katika kutoa ushahidi. Shahidi wa kwanza ni yule mtuhumiwa, ni yule mwanga ambaye amefanyiwa lile kosa. Tunaposema PF3, PF3 ni shahidi wa pili. Shahidi wa kwanza ni yule mwanga. Mwanga anavyokuja anasema kwamba nimefanyiwa hiki na hiki, yule ndio shahidi ya kwanza. Lakini wazazi wanawatumia watoto wao kama vitega uchumi. Akishaona mtoto wake amefanyiwa unyanyasaji, anaanza kuhesabu pesa. Huyu milioni 1 hapa, huyu 500,000 hapa, huyu 100,000. Wasifanye hicho kitu. Watoto wanajisikia vibaya. Mwisho wa siku hutakuwa na la kumjibu mtoto. Maana saizi unamwona mtoto, unamtumia yeye kupata hiyo pesa. Lakini siku ya siku atakuja kukuuliza, baba nilibakwa, mama nililawitiwa. Hiyo kesi yangu ilishaje? Unaweza kumjibu nini? Tushirikiane wote katika Swala zima la unyanyasaji linavyotokea, tushirikiane wote katika kukomesha unyanyasaji kwa kuhakikisha kwamba tunakuja kutoa ushahidi mahakamani na mwisho wa siku mtuhumiwa anahukumiwa. Hata siku ya siku mtoto akikuuliza ilishiaje, unamwambia alihukumiwa, alifungwa, au tulipambana lakini tulikosa ushahidi wa kumuunganisha mtuhumiwa. Hapo atajisikia vizuri. Unaujua uhalifu afu unashindwa kutoa taarifa, wewe ni mtuhumiwa kama mtuhumiwa mwingine. Tunavyosema ni kesi, yule aliyefanya kosa na yule aliyeshiriki kwenye kufanya lile kosa wote ni watuhumiwa. Kwa sababu umejua kwamba huyu amefanyiwa uhalifu, afu hujaja kusema, wewe ni mtuhumiwa. Sawa na umekuta mtu anabakwa, afu wewe ukafunga mlango au ukamshika mguu au ukazuia watu wasiende kwenye eneo la tukio, wewe ni mhalifu kama mhalifu mwingine. Kwa hiyo nawasihi watu wakiona unyanyasaji wa kijinsia umetokea sehemu, waje watoe taarifa. Kinyume na hapo, wao ni wahalifu kama walivyo wahalifu wengine. Hawa wanaokuja kutoa taarifa, tunasema kuna mashahidi wa aina nyingi, au kuna watoaji taarifa. Kuna wale watoaji taarifa ambayo mtu anataka taarifa yake isifahamike, tunaita ile taarifa fiche. Na kuna mwingine anakuambia kabisa mimi nifahamike, hata nikifahamika hakuna kitu chochote. Na yule anayesema isifahamike, hata yeye hatahusika. Yaani kama anakuja kutoa kwangu mimi Afande Blandina kwamba nyumba fulani kuna mtu anafanyiwa unyanyasaji, ataishia tu kunionyesha nyumba ile pale. Sisi tutashirikiana, ndio maana tunasema tunashirikiana na wadau kama maafisa ustawi wa jamii, madaktari, wanasheria na watu wengine. Tutashirikiana na wale wadau, yeye tutamshirikisha kwenye ushahidi na ushahidi wa maandishi tu ambayo tutaenda kuyawasilisha pale mahakamani. Lakini yeye hata iweje hataonekana na hatafahamika. Kwa hiyo huyo ni mtoa taarifa ambaye taarifa yake hataki ionekane. Kwa hiyo atafichwa na hataonekana. Na hatuna kawaida ya kusema kwamba tumtaje mtu aliyekuja kutoa taarifa. Mtu anayekuja kutoa taarifa kama hataki kuonekana, kwetu sisi jeshi la polisi tunamlinda na tunamheshimu kwa sababu ili aweze kutuletea taarifa nyingine kama hizi.
Tifa Media.
Everywhere.